الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون.
Ni miaka 2 imepita tangu kufariki kwake bingwa wa usomaji wa Qur'an Noreen Mohamed Siddiq. Mwandalizi wa makala hii ni Salim Alute. Noreen Mohamed Siddiq alikuwa ni imamu wa msikiti mkuu wa Khartoum nchini Sudan, ambaye alijulikana kwa usomaji wake wa Qur'ani.
من خشية الله وتلك الأمثال نضربها.
Mtindo wake wa usomaji wa Qur'ani ulipendwa sana duniani kote, kwani sauti yake ilikuwa yenye kujitokeza ya aina yake, mfano wa huzuni na kuwa kipenzi katika mitandao na television duniani. Sheikh Noreen Mohamed Siddiq alizaliwa katika eneo la Bwawa la Ummi katika jimbo la Kordofan kaskazini mwa Sudani mnamo mwaka 1982. Baba yake alifahamika kwa kuwa na toa na kumcha Mwenyezi Mungu. Alianza kuisoma elimu ya dini ya Kiislamu kwa Sheikh Khatib katika mji wa Bara Mashariki akiwa na umri mdogo mpaka alipofikisha umri wa miaka 17 alihifadhi Qur'an yote pamoja na hadithi nyingi. Na ndipo akajiunga na chuo kikuu cha dini huko Sudan na kuhitimu akiwa na umri wa miaka 20. Alikuwa mwanafunzi wa mwanazuoni mkubwa Sheikh Makika wa huko Sudan. Mtindo wake wa usomaji umekuwa bora katika usikivu na kupendwa zaidi na wafuasi wa mitandao ya kijamii kote ulimwenguni na kupata umaarufu mkubwa kwa watu. Mwaka 2020 akiwa ametoka katika shughuli za kidawa na wenzake wawili walipata ajali mbaya na kufariki hapo hapo. Kifo chake kiliwashtua watu wengi sana duniani. Dunia imempoteza mmoja wa sauti za kipekee kipindi hichi. Aliandika ujumbe kwenye mtandao wa Twitter Imam Omar Suleiman kutoka Texas, Marekani. Ya Allah, tunakuomba umpe kauli thabiti na umwepushe na adhabu za kabur. Amin. Msimulizi wako ni mimi Saumu Ali Juma, na pia usisahau kusubscribe channel yetu ALUTE Online Media, like na comment ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.